Tunaangazia mwanamke yupi huyu ambaye unamuona sema kwamba huyu hapana, huyu aliishi maisha ambaye ilikuwa ni maisha mazuri, ama aliishi maisha ambayo ilikuwa ni maisha ambayo ni kipi, ni fursa ipi ambayo tunajifunza kutoka kwa mwanamke huyu? Ya, unapokaa hivi unasema kana, huyu mwanamke ningependa sana kuweza kuhusiana na huyu mwanamke kwa sababu ya yale ambayo aliweza kuyaishi. Aliweza kuishi maisha ambayo alikuwa anakaa namna gani? Alifanya kazi yake ambayo ya kumpendeza Mungu hadi anatajwa kwenye maandiko kwa sababu ipi? Alikuwa ni mtu wa namna gani? Kipindi kipi ambacho alipitia alafu kinakaa na utofauti mkubwa? Leo hii basi kwenye kitabu ambapo namtoa huyu mwanamke jasiri kwenye Mwanga wa Baraka siku ya leo, huyu mwanamke ambaye anaitwa Ruthu. Ruth ama Ruthu Kiswahili chake alikuwa nani? Alikuwa Moabu aliyeacha miungu yake na nchi aliyozaliwa ili awe mwabudu wa Yehova katika nchi ya Israeli. Hivyo tu. Alifanya nini? Ruthu alionyesha upendo wa pekee sana kwa mama mkwe wake Naomi. Alionyesha upendo wa pekee. Kuna watu, na ndio maana leo tumezungumzia swala tunda la Roho kwamba ni upendo. Unapokuwa kiroho unakuwa umekomaa, una upendo. Alionyesha upendo wa pekee, swala ambalo ni ngumu sana. Wengi ukiwauliza kwamba walikuwa na upendo wa pekee kwa mama wake zao, watakwambia hiyo ni swali gani unaleta kwa meza? Umechanganyikiwa kichwa. Wengine hata sasa hivi inaweza kuwa kwamba wako na mama wakwe, lakini bado hawaonyeshi upendo, wanawaita majirani. Kuna maeneo fulani unapata kwamba yule ni jirani yangu na ni mama mkwe wake. Haonyeshi upendo wa pekee kwa yule mama. Ruthu alipiga magoti karibu na fungo la miganda ya nafaka ya shairi ambayo aliokota mchana mzima. Bethlehem kunaanza kuwa giza katika mashamba na wafanyakazi wengi wanaanza kurudi polepole kwenye mlango wa mji mdogo ulio juu ya kilima kilicho karibu. Ruthu ni mwenye kuchoka sana. Alifanya kazi ngumu tangu asubuhi. Hata hivyo anaendelea kutumika na anatumia fimbo au kipande cha mti ili kupiga piga miganda yake ili kupata mbegu za nafaka. Hata ikiwa kazi ni ngumu, hiyo ni siku nzuri kabisa kwake kuliko alivyowazia. Alikuwa anafanya kazi. Inaonekana hali ya mjane huyo kijana inaanza kubadilika. Kama tulivyoona katika sura 4, Ruthu aliamua kushikamana na Naomi, mama mkwe wake, na aliapa kama atabaki naye na kumfanya Yehova Mungu wa Naomi awe Mungu wake. Wajane hao wawili walitoka katika nchi ya Moabu na sasa wamefika Bethlehem. Na Ruth, mwanamke Moabu, amejifunza kwamba sheria ya Yehova ina mipango fulani mizuri ambayo inawafanya masikini na wageni katika Israeli waonekane kuwa pia watu. Na sasa anajionea mwenyewe kwamba watu wa Yehova wanatii sheria hiyo na wanaonyesha wema. Jambo hilo linamguza na kutuliza kabisa moyo wake wenye kuumia. Alikuwa ni mjane ambaye alikuwa bado kijana. Singependa kwenda sana kwenye mafundisho, lakini Boazi ni mmoja wakati ya watu hao, tajiri mwenye mashamba, na Ruth anaokota masalio katika shamba lake. Siku hiyo mwanaume huyo mwenye kuzeeka anamtendea kama baba. Ruth anafurahi sana moyoni mwake. Anakumbuka maneno mazuri ya kumpongeza ambayo Boazi alimwambia kwa sababu anamshughulikia Naomi na namna anavyoamua kuja kutafuta kimbilio chini ya mabawa ya Yehova Mungu wa kweli. Huyu ni mwanamke ambaye hakukuwa analisha mama yake. Hakuwa analisha mama yake. Yeah.
Alikuwa anaenda kuvuna kwa mashamba ya watu kulisha mama mkwe, sio mama yake wa kumzaa. Kwenye kipindi cha sasa, kwenye maisha ya sasa, ni wangapi watafanya vile? Atuambiane tu ukweli. Wakanisa watu wanajaa sana. Injili ambayo nazungumza hapa kupitia Church Without Walls, yeah, Church Without Walls, wengi sana watapitia. Hey. Mtu asimame aule market ya 10,000, 20, 5,000, hata sabuni ya mti aibebe apatie mama mkwe. Utangoja sana. Utangoja sana. Lakini huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anaamka anafanya shughuli, anaamka anaenda kwa mashamba watu na anagonga gonga anatafuta masalio pale ndani. Ya? Kule kwetu nasema kwamba toroni. Ya? Ya? Toroni mtu ameenda kuokotokota mahindi kule. Alafu hata hizi mama mkwe ndiye anatumia. Ruth alionyesha upendo wa pekee sana kwa mama mkwe wake Naomi. Naomi alienda Moabu pamoja na mume wake na wana wao wawili. Walienda kule Moabu. Ya. Walienda Moabu. Ya. Na walipoenda Moabu, Naomi mume wake alifariki, watoto wakafariki, watoto walienda kuoa wa Moabu kule. Sasa wakajipata katika ile nchi amekuwa mjane. Walienda huko kwa sababu kulikuwa na upungufu wa chakula nchini Israeli. Watu wengi wanaondoka maeneo yao kwa sababu labda kuna kiangazi, kuna vita, kuna ukimbizi. Ukienda kama kule DRC Congo, vitu vinatendeka sana. Sasa watu wanajaribu kujiokoa, wanasema wanakikaa hapa ai, wanaamua kujiokoa. Na ndio maana Mungu akamwambia Isaka kwamba niliamrisha baba yako kuondoka, wewe nani anakuambia uende? Sasa unaona kiangazi hapa, mimi niliamrisha baba yako aende, akasikia sauti yangu. Wewe ndio maana kabla hujaanza kitu uliza Mungu, wewe Mungu uko katika hili? Na kama Mungu uko katika hili, mimi sina haja ya kuanza safari. Kuna watu wameanza biashara pasipo kumhusisha Mungu, vinakauka. Baadaye wanarudi wewe Mungu, Mungu, Mungu. Ukianza hukuhusisha Mungu. Kuna watu wameanza ndoa. Ndoa sio mahali ambapo na ukipatiwa cheti kabla hujafuzu ujue kwamba pale kuna kamtihani kana kusubiri pale ndani. Yeah? Umepatiwa cheti. Sasa wengine wameanza ndoa pasipo kumhusisha Mungu. That you begin, anza na Mungu kwanza. Na kama sio mapenzi ya Mungu, ambia Mungu na let your will be done. Hii kama sio mapenzi yako toa. Usiangalie pesa ambazo uko nazo, ukaangalia education, kwa sababu kuna mahali ambapo education haiwezi kukupitisha. Ni wangapi hapa nje wana masters, wana doctorate, ma degree zote wako wamebeba, wakibeba hivi briefcase imejaa kila kitu. But they are outside here, wanaumia, wanalia, wanahangaika, wanabeba mazege, wanabeba simiti, wanachoka, wanajiuliza maswali. Lakini kuna watu hapa nje ni neema ya Mungu inawabeba. Yeah. Mungu amewasaidia sana, wamefuzu shule, wakitoka shule wanapata kazi, na hata hiyo kazi ikikauka hawakaukiwi, kwa sababu unahitaji kukua hata kwenye mazingira magumu. Isaka alipanda katika mazingira magumu na alivuna tena, Biblia inasema kwa utele, kwa sababu alisikia sauti ya Mungu ikimwambia, Bwana usiondoke, wewe kaa tu, mimi nitakuinua tu hapo, wacha usifate mkumbo, wacha watu waende, wewe kaa hapa hapa hapa, mimi nitakubariki tu hapa hapa. Yeah. Lakini kasumba ya watu kuondoka kwa sababu kinakauka, sasa bwana, hai hapana, tukae hapa alafu tukuishe. Acha tutembee, we are on the move. Sisi ni ma IDP. Unaona wale jamaa ambao ni wafugaji wa kuhamahama, wa pastoralists, wanahama tu, yani akihama tu ni kuhama. Mahali ambapo kuna nyasi hapo ndio anafika. Yeah? Wakati mwingine unahitaji kuwa wewe uondoke, kwa sababu umesikia sauti ya Mungu. Na ukienda kichwa kichwa tu utakaukiwa. Yeah. Walienda huko kwa sababu kulikuwa na upungufu wa chakula nchini Israel. Ndio maana wakaondoka mke, mume na watoto wakaenda. Alafu kufika kule mume akakufa, watoto wakakufa. Huyu mama Naomi alikuwa na shida sana. Upoteze nguvu zako. Alikuwa na shida sana. Alipoteza nguvu zake zote kwa sababu walienda mahali ambapo hapakuwa panatakikana waweze kwenda. Hii topic ya Moabu Hii topic ya Moabs, yeah? Hii topic ya Moabs walikuwa ni watu wa aina gani? Yeah? Kwa sababu kuna laana ya Moabs. Walikuwa ni watu wa namna gani? Ni vitu ambavyo labda unaweza kuwa unajiuliza msikilizaji. Hawa Wa Moabs walikuwa ni watu wa namna gani? Yeah? According to the Bible, Genesis 19:37, the Moabites are descended from Moab, the son of Lot, and his older daughter. Lot and his daughters had this incestuous relationship after escaping the destruction of Sodom and Gomorrah. Kuna hii kitu ambacho kinaitwa incest. Kuna vitu ambavyo hawa walifanya. Lot and his daughters had the incestuous relationship after escaping the... Kuna vitu ambavyo vilifanyika pale. Yeah? Kuna vitu ambavyo vilifanyika pale. Yeah? The Moabites were ancient Semitic people descended from Lot's daughter and the incestuous union with him, who lived in the highlands east of the Dead Sea. They were part of the nation, worshiping the god Chemosh, and had a history of conflict with the Israelites. Though key figures like Ruth, a famous Moabite woman, were part of the Israel lineage. Yaani hao watu ambao walikuwa wanapigana na Waisraeli sana. Na unapata kwamba Lutu na watoto na daughters wake ama na daughter wake kuna vitu walifanya ndio hao watu wakatokezea. Yeah? Yaani unapata ni generation ambayo inakuja vibaya sana. Na walikuwa wamechukua sehemu ya urithi mkubwa sana katika eneo lile la Rich Islands east of Dead Sea. Walikuwa pale city ya Dibon. Sasa walikuwa pale hivi, walikuwa wanasumbuana sana na Waisraeli. Na walikuwa wanasumbuana sana. Singependa sana kwenda sana pale sana msikilizaji. Ni kwa sababu ninajaribu kuokoa muda wangu nikupatie vibao ama muziki ili uweze tu kufurahia kwenye uwepo wa Bwana. Ya? Lakini sasa lazima tukupatie ukweli. Ya? Ukweli ambao unapotembea unafaa unajua kwamba haya maeneo ambayo wanaguzia maeneo yapi? Ya? Kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya vinakuwa tu chukizo tu mbele za Bwana. Maana hawa ni watu ambao unaona pale maandiko yanasema kwenye kitabu cha Numbers 29, 21 29, who to you Moab, you are destroyed people of Chemosh. He has given up his sons as fugitives and his daughters as captives to Sihon, king of the Amorites. Hao ni watu ambao hawakuwa wanastahili. Walikuwa ni watu ambao wastahili. Na ndio maana maandiko yanazungumza kwa kina sana. Sasa ndio maana nakurudisha nyuma pale hivi. Ndio uweze kujua kwamba huyu Ruthu hakutokea maeneo ambayo yangekuwa ya kukubalika. Wewe ambaye haiwezi kuwa ati kuna kitu inatoka pale, jamii ambayo labda hata haikubaliki. Lakini kuna vile Mungu anaweza fanya wewe kwa sababu ya imani yako ile. Imani ambayo ilimsaidia Ruth asema kwamba Mungu wako wewe Naomi atakuwa ni Mungu wangu. Kwa sababu alikuwa anajua miungu wa kwao. Ruth anakuja kuolewa na kijana Naomi na walikuwa wasichana wawili, mmoja alibaki amepaka asema mimi narudi kwetu. Hasa mimi sasa naambatana kwa sababu Ruth alikuwa Naomi alikuwa amemwambia mimi nitaambatana nyinyi, mimi sina watoto wengine wa kuwapatia. Ya? Wote wameenda. Sasa tunafuatana neno na naona mngali wasichana wadogo sana. Mwende muendelee na maisha. Lakini Ruth anasema mimi siendi. Mimi nakufuata. Hivyo basi wana wao wakaoa wanawake wa Moabu. Ruthu na Orpa waliolewa kwa vijana ama watoto wa kiume wa Naomi. Hata hivyo baada ya muda mume wa Naomi na wana wake wawili wakafa na kuacha wanawake wao watatu wakiwa wajane. Sasa wanawake wamebakia pale wajane. Maskini wahaye wafikiri mbele nyuma. Hata mafuta kujipaka labda wao kuwa wanakaa wamejipaa, wamekaa, yani maisha imewapiga wanakaa kama vumbi ama ni jivu. Na Israel Aliamua enough is enough, I'm going back home, ambako ukame ulikuwa umeisha. Akaamua acha mimi nirudi Israel. Ruth na Oprah walikataa kwenda naye, lakini Naomi aliwasihi kuambia warudi nyumbani kwao. Orpa akakubali kurudi nyumbani. Na stori ya Orpa tumeisahau kabisa, hatujawahi kusikia tena Orpa. Anatajwa tu kwa kitabu cha Ruthi kwa muda mfupi sana, alafu anaondoka kwa sababu alichukua maamuzi ya kutaka kutoendelea kuongelewa. Lakini huyu ambaye ni Ruthi anasikika hadi leo kwa sababu ya maamuzi ambayo aliyafanya. Kwa upande mwingine, Ruthi aliamua kushikamana na mama mkwe wake kwa uaminifu. Alimpenda Naomi na alitaka kumwabudu Mungu wa Naomi ambaye ni Yehova. Sio jambo rahisi upate kwamba wewe unaishi na mama mkwe, unaenda unatafuta kazi ngumu, unaingia kwenye mashamba watu kulima, alafu unatoka unampatia kila kitu. Sio rahisi. Kwenye kizazi cha sasa hawezi wakafanya hiyo. Wanaofanya ni wachache ambao Mungu anatembea na wao, lakini wengi hawatataka kujua. Hawatataka kujua. In fact wasema bwana mume wangu, kwani bwana sisi tujijenge, maana mama yako namna gani? Usitaje mama yako hapa bwana. Huyo mama anastahili kusikia sauti yake. Basi katika siku ambazo maamuzi walikuwa wakitekeleza hukumu, kulikuwa na njaa kali nchini. Na mwanaume fulani akatoka Bethlehem huko Yuda akahamia katika mashamba ya Moabu akiwa mgeni, yeye pamoja na mke wake na watoto wake wawili wa kiume. Mwanaume huyo aliitwa Elimeleki na mke wake aliitwa Naomi, na watoto wake wawili waliitwa Maloni na Kilion. Walikuwa wa Efrathi kutoka Bethlehem nchini Yuda. Wakafika katika mashamba ya Moabu na kuishi huko. Baada ya muda, Elimeleki mume wa Naomi akafa, naye akabaki na wanawe wawili. Baadaye wana hao wakaoa wanawake wa Moabu. Mmoja aliitwa Orpa na mwingine aliitwa Ruthu. Waliishi huko kwa miaka 10 hivi. Kisha wana hao wawili Maloni na Kilion wakafa pia. Naomi akabaki bila watoto wake wawili na bila mume wake. Akaanza safari kutoka katika mashamba ya Wamoabu pamoja na binti wakwe zake. Kwa maana akiwa Moabu alisikia kwamba Yehova alikuwa amewaelekezea uangalifu watu wake kwa kuwapa chakula. Ni story ambayo ukisoma sana unaifuatilia msikilizaji. Alimpenda Naomi na alitaka kumwabudu Mungu wa Naomi. Huyu ni Ruth. Aliamua tu kumpenda Naomi tu na akataka kumwabudu Mungu. Ukisoma hicho ni kwenye Ruth 1:16-17. Lakini Ruth alikasema, usinisii nikuache, nirudi na kuacha kukufuata, kwa maana mahali utakapoenda nitaenda, na mahali nitakapolala usiku hapo ndipo utakapolala pia. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pahali utakapokufa nitafia, na hapo hapo ndipo nitakapozikwa. Yehova na aniadhibu tena vikali, ikiwa kitu chochote kitanitenganisha nawe isipokuwa kifo. Haya ni maamuzi huyu mwanamke aliweza kuyafanya, na alikuwa anatokezea, nimekuelezea pale nyuma, alikuwa anatokezea kwenye familia ambayo ama kwenye ukoo ambao ulikuwa hata Mungu namna hiyo, kwa sababu ya vitendo ambavyo vilijitokezea ili ikapatikana hii za Moab descendants from Moab. Unapata kwamba of sons of Lot and his older daughter. Yeah, unapata vitu ambavyo vinatendeka pale sio vitu. Lot and his daughter and his incestuous relationship after escaping the destruction of Sodom and Gomorrah. Wewe tusoma tu vitu ambavyo utaona kwamba pale, kwa sababu ya muda ndio maana najaribu kukatakata ujumbe. Lakini fahamu kwamba Ruth alijitengenezea jina nzuri kwa kuwa alikuwa mwaminifu kwa mama mkwe wake, na hata alifanya kazi kwa bidii sana akiwa Bethlehem, mji wa nyumbani wa Naomi. Alifanya kazi sio kwa maslahi ya wazazi wake, sio kwa maslahi ya watu wa ukoo wao kule, watu wa Moab, ni kwa sababu ya Naomi. Alijituma kwa sababu ya Naomi. Bwana tajiri aliyemiliki mashamba alipendezwa sana mwenendo wa Ruth, hivyo aliwapatia Ruth na Naomi chakula kwa ukarimu. Mambo ambayo ukisoma kwenye kitabu cha Ruth, na katakata ujumbe kwa sababu ya muda wangu ili niondokee pale msikilizaji.
Kwamba kisha Boazi akamuuliza kijana aliyekuwa msimamizi wa wavunaji, msichana huyu ni wa nani? Kijana aliyekuwa msimamizi wa wavunaji akamjibu, msichana huyu ni Moabu aliyerudi na Naomi kutoka katika mashamba ya Moabu. Aliniuliza, tafadhali ninaweza kuokota na kukusanya masuke ya nafaka aliyoacha na wavunaji? Amekuwa akifanya kazi tangu alipokuja asubuhi, ni sasa tu ameketi kibandani ili kupumzika kidogo. Alikuwa anafanya kazi. Ruth hakuwa amezembea, alikuwa kazi na kumbe mtu anamwangalia. Anafanya kazi na kuna watu wanamwangalia. Paka wanajua historia yake, paka mahali anatoka. Wanajua. Yeah? Wanajua paka boma ambalo ametoka ndani. Alikuwa anafanya kazi. Baadaye Ruth aliolewa na Boaz, kisha akawa nyanya. Alikuja kuwa bibi, Kiswahili sanifu cha Tanzania. Alikuja akawa bibi ya Mfalme Daudi na Yesu Kristo. Miaka, yani huyu ni mtu ambaye hakuwa anastahili, lakini anakuja kuwa ndio shosho, ndio bibi, Kiswahili sanifu cha Tanzania ya David. Na uzao huo unaenda the book of Ruth tells the story of Ruth, the Moab woman who became the great grandmother of King David. Yeah? The great grandmother. Inaenda hivyo hivyo tu mpaka inakutolea taswira vile hata Yesu anatokea kwenye huo uzao. Yeah? Yeah. Yesu anatokea kwenye huo uzao, Mfalme Daudi na Yesu Kristo. Salomon akawa baba wa Boazi kupitia Rahabu. Yeah? Salmon akawa baba wa Boazi kupitia Rahabu. Na Rahabu hakuwa ni msichana tena, alikuwa ni kahaba. Boazi akawa baba ya Obedi kupitia Ruth. Yeah. Halafu Obedi akawa baba ya Yese. Yese akawa baba wa Mfalme Daudi. Daudi akawa baba wa Suleimani kupitia mke wa Uria. Tena hapa kuna mambo. Singependa kwenda sana pale, kwa sababu mwanamke jasiri ni vitu ambavyo unaviangalia kwenye Mwanga wa Baraka, alafu unajifunza, alafu baadaye unachukua hatua. Tunajifunza nini kutoka kwa Ruth? Nakata tu ujumbe wangu kwa sababu ni ujumbe unaweza chukua muda mrefu, semina ya conference nzima sana. Kwa kuwa alimpenda Naomi na alimpenda Yehova. Kuna vitu viwili ambavyo vilimsimamisha Ruth. Alimpenda mama mkwe. Wewe jiangalie, unampenda mama mkwe wako wewe? Unampenda ama uliwahi mpenda ama ulimuonesha madharau? Yeah? Ama mtu kama anaamka asubuhi kwenda kulima kwenye mashamba, anaenda kupalilia kwenye mashamba, anaenda kuvuna kwenye mashamba, alafu analeta vitu vyote anapatia Naomi. Wewe jiulize, kitu kipi ambacho ukifanya ambacho ungependa pia na wewe uweze kufanyiwa, kwa sababu kesho hii utakuwa mama mkwe. Yeah? Utakuwa mama mkwe wa mama mkwe na mama mkwe. Yeah? Leo hii labda ni mama mkwe wako amekaa vijijini ama amekutembelea kwenye mji, unambeba aje? Unamchukua aje? Yeah? Unamuona aje? Yeah? Yeah. Ama tugange yajayo. Yeah? Yaliyo ndwele sipite. Na halafu unampenda Jehova, unaishi maisha ambayo yanampendeza Jehova, kwa sababu huwezi Mungu na ukasema bana sasa kuna vitu vile viliweza kumsimamisha Ruth. Alimpenda mama mkwe na alipenda Jehova. Ruth aliamua kuacha familia yake. Wewe ni wajaacha familia zao, wanatembea nazo kwenye akili. Tuambiane tu ukweli. Church without walls. Watu wanapenda sana kutembea na familia zao kwa akili. Wameolewa kimwili, lakini kiakili, kiroho, kifikra wako kwao. Wako kwao. Alifanya kazi kwa bidii. Alijitoa na uaminifu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, singependa kwenda kule, Mithali 31 mstari wa kwanza kuelekea pale, ile Proverbs 31 tena, lakini inaanzia pale 10, lakini pale 31:1 ukianza kuona Lemueli anaelezwa na mama yake kwamba mtu ambaye angependa kumuoa anakaa namna gani. Na Lemueli alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na uwezo wake, lakini mama yake anamuelezea mke ambaye anafaa kuweza kumuoa. The Proverbs 31:10 woman. Lakini hivi vijisababu vyote vinajitokeza tu. Kule tunaelezwa kwenye Lemueli pale na mama Lemueli, lakini hapa nasema alifanya kazi kwa bidii, alijitoa kwa uaminifu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu, na hata alipokabiliana na hali nyingi ngumu hakumsahau Mungu. Hakumsahau Mungu.
Alikuwa ni mwanamke jasiri. Kwenye Mwanga wa Baraka siku ya leo, sijui nazungumza na nani, lakini nafahamu kwamba Mungu ametuweka na makusudi hapa chini tuweze kuangalia na kuweza kujua ni wapi ambapo tumekosea, ni wapi ambapo tumeenda kinyume, ni wapi ambapo tumeteleza, ni wapi ambapo tumefanya vitu ambavyo havifai. Kumuhusu Ruthu, sababu ipi tunaweza kusema kwamba siku yake ya kwanza ya kuokota masalio ni siku nzuri? Naomi anajisikia namna gani anapomuona Ruth? Anamuona namna gani? Ruth alipomaliza kupiga piga kukusanya zote. Just imagine kazi ambayo alikuwa anafanya ilikuwa ni kazi rahisi. Yeah. Ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini unaangalia kwamba alipokuwa akifanya yote, maandiko yanasema kwamba yani mtu aliyekuwa anafaidika ni yule kwamba alikuwa amekaa nyumbani, ambaye Naomi alikuwa amekaa pale nyumbani. Anakaa kazi, anakaa nyumbani. Yani inamaanisha kwamba yani hakukuwa Naomi hakukuwa. Ndio maana kitabu cha Ruthi na Esther ndio vitabu pekee ambavyo vina title ya wanawake kwenye maandiko. Yeah. Sasa siku nyingine tutajifunza tujue kwamba mbona hivi vitabu ndio vinajitokeza na wanawake walikuwa kwenye maandiko, watu wanawake wengi walifanya kazi nzuri. Wengi ambao walifanya kazi, walisimama na Injili, walifanya kazi. Lakini wezi unapata vitabu viwili vimeandikwa kwenye title yao, Esther na Ruthi. Kwa vitabu vingine au majina ya wanawake ndio yanajitokezea kwenye title. Why? Kwa sababu kuna vitu ambao walifanya vya utofauti zaidi. Yeah, they were extraordinary. They were extraordinary. And this morning as we pray to God, the Lord, give us a mind to be extraordinary in an ordinary environment. Hauhitaji kufanya mambo makubwa ili uweze kuwa kwenye nafasi ambayo uko ndani. Hapana. Yeah. Unaweza fanya vitu vidogo tu na vitakuwa na vitu vya utofauti mkubwa sana. Na ni lipi ambalo unaweza kujifunza kutokana na Naomi na kutokana na Ruth? Yeah. Ni lipi ambalo unaweza kujifunza? Yeah. Kuwa alimpenda Naomi na alimpenda Yehova. Ruth aliamua kuacha familia yake na nchi yake kwa hiari. Alifanya kazi kwa bidii, alijitoa kwa uaminifu, na hata alipokabiliana na hali ngumu alimtegemea Mungu. Sio madawa ya kienyeji, sio waganga, sio kwa kukimbia kwa vijikoba na kueleza kule mambo yako. Alimtegemea Mungu wa Israeli. Good morning.